Mimi nimefanya kazi kwa kipindi kirefu na IGP mstaafu Simon Nyakoro Sirro, na nimeanza kufanya naye kazi nikiwa askari pelelezi, lakini nilikuja nikafanya naye kazi nikiwa OCCID kwa maana ya mkuu wa upelelezi wa wilaya, na nikafanya kazi naye pamoja nikiwa mkuu wa upelelezi wa kanda maalum ya Dar es Salaam. Haya ni maeneo ambayo nimefanya naye kazi kwa karibu sana. Kwa kifupi tu nimuongelee, alikuwa ni mchapakazi mzuri sana. Hasa yeye alikuwa ni afisa mzuri sana kwenye masuala ya operation, na ndio maana mliona aliwahi kuwa operation maalum za jeshi la polisi, lakini kwa kipindi chote maeneo yote alifanya kazi Tanga kama RPC, Mwanza kama RPC, Shinyanga RPO na maeneo mengine. Amekuwa mzuri sana kwenye mambo ya operation. Kipindi kile kulikuwa na uhalifu mkubwa sana, utekaji wa magari, unyang'anyi wa kutumia silaha. Ndio kipindi kile kulikuwa kuna unyang'anyi wa kutumia benki, katikati hapo kukaja mambo mengi pia mchanganyiko, alijitahidi sana. Kwa hiyo mimi nimemfahamu kama afisa aliyekuwa anajituma sana, lakini ambaye amesaidia sana jeshi la polisi la taifa katika operesheni mbalimbali za kupambana na uhalifu na wahalifu. Lakini ameniachia uongozi katika jeshi la polisi. Jeshi la polisi linahitaji tu mabadiliko, na kila mmoja, kila mwananchi anaongea kwamba tunalionaje jeshi la polisi, na sisi kama jeshi la polisi tumejitoa kwa wananchi. Tumeambia watu wangu wote, kila mmoja apate kujua jamii inatuonaje, na tukishajua jamii inatuonaje, basi tuweze kujiweka sawasawa ili tuweze kuendana na jamii. Nini matakwa ya jamii kutoka kwenye jeshi lao. Kwa hiyo ndio jambo kubwa ambalo tunalifanya sasa hivi. Tuko kwenye maboresho ya kuliboresha jeshi la polisi kitabia, kiutendaji na mambo mengine mengi. Tunataka tutende kama jeshi lingine la polisi zuri lililoko duniani. Tutende kisasa, lakini tutende kiweledi. Kwa hiyo jeshi ambalo tumeachiwa na tunaendelea kulisuka ili tuweze kufika sehemu ambayo jamii itasema hapa ndipo tulikuwa tunahitaji. Asanteni sana.
Jambo la kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kufika siku ya leo. Manake yeye ni mapenzi yake, bila yeye tusingeweza kuona shughuli wala nisingeweza kuaga wanajeshi. Lakini la pili nimshukuru sana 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 Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kweli kwa kukubali sherehe hii ifanyike, kwa kukubali. Nimeambiwa kuna gari pia nitakabidhiwa, kwa kukabidhiwa hilo gari ambayo sio kawaida sana. Lakini mshukuru sana pia kwa kuendelea kuniamini na kuwa balozi wa Zimbabwe, lakini pia na balozi wa Mauritius. Kwa namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, nawashukuru sana sana wizara yangu ya mambo ya ndani ya nchi. Kule wizarani nimekuwa chini ya wizara kwa takriban miaka 30, sio jambo dogo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa mambo ya ndani ya nchi na viongozi wote wa wizara, lakini pia niwashukuru sana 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 watendaji ndani ya jeshi la polisi, bila kusahau askari wa chini, na mwisho Watanzania wote. Watanzania wote wamenipa ushirikiano. Maana yake nakumbuka nimekuwa RPC toka mwaka 2006. 2006 ni miaka mingi, nimekuwa kiongozi muda wote. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana, na michango yao imenifikisha hapa. Lakini jambo kubwa ambalo naweza kulizungumza la msingi, waliokuwepo miaka kama miwili mitatu minne huko nyuma wanajua nchi yetu ilikuwa na hali gani. Na hali kubwa ilikuwa ni unyang'anyi wa kutumia silaha ambao ulikisiri sana. Waliokuwepo ni mashahidi. Mtu ukienda Mlimani City ukitoka ni risasi, ukienda kokote ni risasi. Lakini nikasema hapana, hii lazima iwe na mwisho, iwe na mwisho. Na tunashukuru kwamba kwa ushirikiano na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tulikwenda vizuri. Lakini pia mnakumbuka tulikuwa tuna challenge ya Kibiti. Kibiti ilikuwa ni shida, kwa hiyo ilifika mahala hata viongozi wa siasa hawaendi pale, lakini nikasema hii ni lazima tupambane nalo. Kwa hiyo niwashukuru sana wananchi, wamenipa support, wametupa support, na mwisho wa siku nchi yetu iko salama.